Vipi, karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali na stori kubwa ambayo kwa sasa imekuwa ikitrendi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusu Kajala Masanja ambaye siku hii ya leo ameweza kuwajuza Watanzania kwamba yupo tayari kuzaa na huu sio muda wa kuendelea kutumia P2. Nadhani wengi tunaofahamu na vidonge vya P2 ambavyo wanawake wamekuwa wakitumia punde tu baada ya kutoka kujihusisha na kitendo cha kufanya mapenzi kwa lengo tu la kuzuia kutokupata mimba. Hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala Masanja ameweza kuwajuza fansi wake, na tunafahamu kwamba kwa sasa yupo single na hii ni baada tu ya kuachana na Harmonize. Kwa hiyo ameamua kuwajuza fansi wake kwamba kilichobaki kwa sasa ni yeye kushika ujauzito na yupo tayari kumtafutia Paula mdogo wake. Na nikukumbushe tu siku ya jana tumemshuhudia Kajala wa Masanja akimzawadia gari mtoto wake ambaye ni Paula, lakini leo hii anakuja kuwajuza Watanzania kwamba anaacha kutumia P2 na yupo tayari kumtafutia Paula mdogo wake. Na mkipita kwenye Insta story yake unakuta ameandika ujumbe huu hapa ambao una masaa 12 tu tangu alipoposti. I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako dada Paula. Hakuna kutumia P2 tena, I'm ready to be a mother again. Kwamba sasa hivi ni muda wa kumtafutia Paula mdogo wake na hakuna kutumia tena P2, na yupo tayari kuwa mama kwa mara nyingine tena, kwamba yupo tayari kuzaa. Hii ni moja kati ya stori ambayo imekuwa ikipostiwa sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba kipindi ambacho yupo na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ilishawahi kusemekana ya kwamba amepata ujauzito, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo kama watu wengi walivyokuwa wakitegemea kwamba ana ujauzito wa Harmonize, na hivi sasa yeye mwenyewe ameamua kuwajuza fansi wake, lakini pia kumpromise mwanae Paula kwamba yupo tayari kumtafutia mdogo wake na hivi sasa ataacha kutumia P2 na yupo tayari kuwa mama. Nikukumbushe tu utuachie maoni yako, lakini kwa stori nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikitrendi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, jiunge nasi. Cha kufanya tu subscribe ili usipitwe tu na taarifa zetu punde tutakapokuwa tumekusogezea.